E bwana Daudi, naona tayari leo umekuja na kombe lako uwanjani. Ina maana wewe tayari ubingwa ushachukua.
Tumeshaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe. Kwanza naitwa DAUD YANGA. Naitwa DAUD YANGA. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo wa leo tumepata pointi 3. Hilo namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Na katika kuelekea ubingwa bado mechi mbili tukishinda. Tukishinda mechi dhidi ya Biashara na baadaye tukashinda mechi dhidi ya Coast Union, tayari Yanga tutakuwa na pointi 69, ambako hakuna timu yoyote hata ndugu zetu wale Simba endapo watashinda mechi zote zilizobaki hawatatufikia pointi ambazo tutakazokuwa tunazo. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Yanga kwa umoja wenu tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha tunapata hizo pointi 6 zilizobaki ili kukamilisha ubingwa. Baada ya hapo zitakuwa bado mechi mbili tatu kumaliza ligi. Hizo mechi tatu tuendelee kushikamana kwa pamoja tuweze kushinda mechi zote tatu zilizobaki bila yani tuchukue ubingwa safari bila kupoteza mchezo wowote. Tuweke rekodi safari.
Watani inaonekana kama wameshakubali ubingwa wenu msimu huu.
Yani wale wakubali wasikubali ndio hivyo hivyo, Yanga bingwa. Na sisi kama mashabiki wa Yanga, tukiwa kama mashabiki wa Yanga tumeshaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe. Kama unavyoona hivi kombe lenyewe ndio hili, tumeshaanza kulifanyia mazoezi ya kunyanyua, ambapo kila siku watu wamekuwa wanaimba wao sini, lakini leo tumeliandaa, tumeshaanza kufanya mazoezi ya kunyanyua kombe na ndio kama hivi tuendelee kufanya. Na vile vile kuna watu walisema tutatetema. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu kaona leo tumetetema tena. Na vile vile bahati nzuri tena niko na Viwalo Viva hapa. Kuna nyimbo pia kaiandaa ambayo leo hapa ndo anaizindua special ambayo goma linaitwaje?
Mayele.
Inaitwa Mayele, ambalo pia atalipiga hapo wenyewe kwenye nani utaisikia pia. Hilo ndo kubwa zaidi.
E bana Daudi, unawaambia nini mashabiki wa Yanga msimu huu? Mmeonekana mna furaha na mmejipanga kisawasawa siku hiyo ya kuchukua kombe.
Mwaka huu mashabiki wa Yanga ndo mashabiki wenye furaha zaidi duniani. Hakuna timu yoyote yenye mashabiki wenye furaha zaidi kama Yanga. Na ndio maana unaona kwamba hadi sasa hivi dunia nzima hakuna timu, klabu yoyote ambayo haijafungwa zaidi ya Yanga duniani. Fuatilieni hiyo rekodi kuanzia ligi ya Uingereza, ligi ya Italy, ligi ya Ufaransa, ligi ya Misri, naona ligi ya Uholanzi. Vilabu vyote vimeshafungwa kasoro Tanzania, Yanga peke yake hajafungwa mchezo wote mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Yanga ndo tuna mashabiki ambao wenye furaha zaidi. Kwa hiyo niombe bodi ya ligi na TFF kwa nyongeza kwamba safari hii wakati wanaendelea wanajiandaa kutukabidhi kombe letu, waandae pia tuzo za waandishi wa habari bora, waandae tuzo za wapiga picha bora wa masuala media kuhusiana na masuala ya michezo. Hii itakuwa itapendeza zaidi. Vile vile ikiwezekana waweke na mashabiki tuzo ile bora ya mashabiki wenye nidhamu zaidi. Naamini Yanga tuzo yetu hiyo itakuwepo. Mimi naamini hilo.
Lakini Daudi, umesema kwamba ndo Yanga ndio timu bora ambayo sasa hivi tunajua ambaye inamaliza ligi haijafungwa na timu yoyote.
Ndio.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Biashara, na kama mnavyojua Biashara ni moja ya mechi ambayo inakuwaga ngumu sana. Hamhofii nyinyi labda mkaja kupoteza mechi mwishoni kabisa mwalimu?
Sisi hatuhofii kwa sababu Yanga mwaka huu tuna wachezaji wazuri, tuna kocha mzuri, pia tuna mashabiki wazuri wenyewe kama unavyotuona, tupo imara kuhakikisha kwamba tunashikamana kwa pamoja bila kuweka makando kando, kuhakikisha tunapata pointi 3. Kwa hiyo kwamba mwaka huu mimi sihofii chochote kwamba kama Yanga itapoteza mchezo. Niwaombe tu mashabiki wa Yanga ambao mko kanda ya Ziwa, namaanisha mkoa wa Mwanza, mkoa wa Mara, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Kagera, mkoa wa Kigoma, pamoja na mkoa wa Singida ambao mko pale karibu mpaka visiwani kule Ukerewe. Tushikamane kwa pamoja kuhakikisha tunachukua pointi 3 mechi dhidi ya Biashara. Baada ya hapo tuendelee kushikamana kwa pamoja tuhakikishe kwamba tunamfunga Simba kwenye nusu finali ya kombe la FA.
Asante sana Daudi.
Asante, lakini nyimbo tunataka hebu iachie watu waisikie, kwa sababu wasije wakaanza kuuliza kwenye uhondo, kwenye nini inaitwaje?
Nyimbo ipo hapa, tunaweza tukapata burudani kabisa. Viva!
Hiyo.
Makorona nikayataka.
Mayele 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 Mayele
Kayataka. Akifunga tugori anatetema. Ona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Ti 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 ti. Tena ti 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 ti. Awote ti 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 ti. Tetema.
T T T T T T T.
Makorona nikayataka.
Mayele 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 Mayele
Kayataka. Akifunga tugori anatetema. Ona nikayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Aliyempenda Mayele akamatwa.
Swekwe mbaroni na aliyemleta Mayele moja kwa moja peponi. Makolo wanaona bora funge mwingine ila sio anakera. Twende T T T T tena T T T T awote T T T T tetema T T T T T T T.
Tetema.
Makorona nitayataka na
Eh,
Sana.
Mayele